Basi msogee tufanye semicircle. Basi kabla hata hatujasema chochote, tumshukuru Mungu kwa safari ambayo ameifanya vizuri na amefika mahali hapa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu Baba Mwenyezi, tunasema asante kwa roho ya uinjilishaji ambayo umewajalia wanaparokia wenzetu wa Manyoni. Tunasema asante kwa Baba Paroko, asante kwa viongozi wa kwaya, asante kwa wanakwaya wote, na tunakushukuru kwa namna ulivyotusafirisha salama. Tumefika mahali hapa, tumebakiza mahali pafupi. Basi malaika wako watakatifu tunategemea watatufikisha salama, sio tu katika safari, lakini hasa katika lile lilotuleta la uinjilishaji. Tunaomba endelea kutubariki ili kila kitu tutakachofanya kiwe kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Bwana awe nanyi,
Na awe rohoni mwako.
awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Amen.
Poleni na safari na jemedari wenu pole sana.
Asante. Tunashukuru sana, asante sana.
Karibu sana.
Shukrani
Basi kwa kifupi, nasikia ratiba yenu ni fupi sana. Hapa ni parokia ya Mtakatifu John Bosco Kibaha. Mtakatifu wetu, somo wetu ni yule John Bosco. Parokia ya toka mwaka 972 na ni parokia mojawapo ya jimbo ambayo imezaa parokia nyingi za upande huu. Tuko mapadri wawili, mimi na Father, mimi ni Padri Beno Michael Kikudo paroko, na paroko msaidizi ni Father David Ngate, ni rafiki yenu na ndugu yenu wa muda mrefu.
sana.
Na basi sisi kama wenyeji wenu wa muda, kwa muda fulani kidogo sana, tuseme neno moja. Tunajisikia fahari sana kuona sio tu wanakwaya lakini hata mapadri kutoka mkoani wakija kufanya uinjilishaji huku Dar es Salaam. Mnatuinjilisha sana, yaani mnatukumbusha kwamba tuna wajibu na sisi wa kutoka kupeleka injili sehemu nyingine. Kwa hiyo hata wanakwaya wangu wa hapa Kibaha na wale wenyeji wenu wa St. Joseph, tukumbuke hilo kila tunapotoka, yani linasema zaidi kuliko hata tunavyohubiri mimbarini. Kwa hiyo Mungu awabariki hiki mnachofanya. Cha pekee basi kwa kifupi, kama mnavyoona tuko katika kanisa ambalo tunatarajia kama sio mwisho wa mwaka huu basi mwanzoni mwa mwaka ujao tuweze kuwa tumemaliza kabisa na kulitabaruku. Ni kanisa lenye capacity ya watu 1200 kwa wakati mmoja mpaka 1300, na tuko katika hatua ya mwisho kabisa. Kama mnavyoona floor tayari, alafu hata hizi nakshi za pembeni za vioo tayari, kule sakristia tuko tayari, na nje kama ukiingia upande huu tayari tumeshafikia hatua ya rangi ya nje. Ni kazi kubwa sana, lakini kwa mikono ya wana Kibaha na mikono hasa ya Mungu mwenyewe, kwa sababu Bwana asipojenga mji waujengao wafanya kazi bure. Kwa hiyo mojawapo ya icon ya hapa Kibaha itakuwa ni hili jengo la kanisa. Na basi tutaenda kule nje, lakini sakristia kuna mavitu mengi mengi tunaweza tukaona, alafu tutoke nje kwa kuona kinachofanyika. Kitu cha pekee ni kwamba material ya mwisho kabisa ya umaliziaji imetoka Tanzania hapa hapa. Hii ni mabo kutoka Morogoro. Najua ukienda Ndanda kusini wana jiwe jeusi, na Mbeya wana travertine jiwe jeupe. Sasa sisi tulipata hili jiwe ambalo ni la brown kutoka Morogoro. Kwa hizi walkways zote ni marble, na ukiingia hapa sanctuary unaona ni marble. Hizi zimembari za masomo ni marble, altari ni marble, jiwe la Morogoro pamoja na hivi viti. Inawezekana sana kwa sababu makanisa mengi Dar es Salaam wameanza kufikiria kufanya finishing ya marble kama hii, kwa sababu sio ni gharama kidogo, Lakini ni life span yake inakaa muda mrefu sana, ni miaka 100, 200, 300 hadi 400, 500 ijayo. Kwa hiyo tunashukuru kwa waumini wa parokia ya Kibaha walivyokubali finishing hii. Vioo ni kutoka Nairobi, ni you see through. Ukienda nje unaona na ndani unaona, na ni teknolojia ya Waisraeli. Kwa hiyo tuliamua kufanya Nairobi kama walivyofanya makanisa mengine. Finishing ya mbao kwa kanisa letu ni mninga. Ni very expensive kwa sasa na mbao haipatikani, lakini tumeweza kufanikiwa sio tu kwa milango, lakini hata ukiangalia huku sakristia baadaye utaona ni mninga. Kwa hiyo tunaweza tukapita tukaweza kuona hiyo mkongo, lakini this one naona finishing ya kabati hii. Kutakuwa na kabati hapa kuanzia next week, na upande huu kutakuwa na kabati kubwa na naona na jingine upande huu. Hapa tunasubiri kutoboa sehemu ya tabernakulo. Tumeshanunua tabernakulo, sasa tutakuja kufix hivi karibuni. Kwa hiyo finishing yote ambao itakuwa ni mninga. Na unaona sakristia iko spacious kwa matumizi ya ibada kwa watu wengi. Halafu patterns za vioo tulipunguza rangi kupata mwanga wa kutosha kwa sakristia. Kwa hiyo hapa wakija mapadri hata 70 hata 80 wanaweza kavaa nguo kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwa upande huu ni kwa tuna mlango wa kutokea kule, hapa tutafix PA system. Tumeshafanya arrangements zote, kwa hiyo tumebaki kidogo tu. Mlango ule uko wazi? Pako wazi pale? Labda kwa wanakwaya kingine ambacho kimefanyika hapa hapa kwa vijana tu kwa ubunifu wao, unaona tuna terrazzo tiles tumeweka vipande. Hii imetengenezwa hapa hapa Kibaha. Kuna kijana mbunifu kuna mashine alikuwa nayo, tumemwelekeza pattern na sketches namna ya kuweka, basi ametengeneza. Kwa hiyo utaona color contrast kati ya marble zile na hii sio kubwa sana, yaani kama ukikaa hivi unaona kama kitu kimoja. Tukishaweka mabenchi utaona kwamba kanisa zima ni marble. Kwa hiyo hii imefanyika hapa hapa na kijana ni mbunifu. Twende tuangalie nje, alafu twende kule juu. Ya baraka, vya maji ya baraka katika milango yote ni mawe, ni jiwe kutoka lile la Morogoro.